السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الكريم المنان الرحيم الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، سيد ولد عدنان. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna jambo zuri wapendwa Waislamu kama Muislamu kukaa akazikumbuka neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizomneemesha, ziwe ni neema ambazo kwamba yuwazishuhudia au ni neema ambazo kwamba hazishuhudii. Kwa yote hayo akamshukuru muumba wake Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo zuri na ni sifa nzuri ambayo kwamba mu'min afaa kujipamba nayo, sifa ya kuweza kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe Mola akituahidi ya kwamba wala in shakartum la azidannakum, na endapo wallahi mtanishukuru, tazishukuru zile neema, Allah anaahidi kwamba atakwenda kutuzidishieni. Lakini mkizikufuru zile neema na mkamkufuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi adhabu yake Mola ni kubwa sana na ni nzito. Kwa hiyo jambo zuri na miongoni mwa mazuri ya Muislamu kujipamba nayo ni kukaa akaziona na kuzishuhudia zile neema zake ambazo Mola amemneemesha, na akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuneemeshewa neema kama hizo. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mwenyezi Mungu atuambia kwamba mkizihesabu neema zake Mola Subhanahu wa Ta'ala hamuwezi mkazidhibiti, manake ni nyingi sana. Ndugu wapendwa Waislamu, sisi kama Waislamu Tumeteremshiwa Al-Qur'anul Karim ndiyo ukawa ni mwongozo wetu. Mwongozo wa Muislamu ni Qur'ani, hana mwongozo mwingine zaidi ya Qur'ani. Wala hakuna mwanadamu katika ulimwengu atatuwekea sheria. Sheria ni ile ile ya Mwenyezi Mungu aliyotuwekea. Anachokiweka mwanadamu ni kanuni, mipango ambayo kama mipango hiyo yaweza ikafutika baada ya muda na yaweza ikawa haina manufaa baada ya muda fulani kupita. Lakini sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itabakia ndiyo sheria peke yake inayojua zaidi maslahi ya mwanadamu. Pamoja na kwamba watu huona baadhi ya sheria za Mwenyezi Mungu zimekwenda kumdhulumu na kumhujumu mwanamke au zimekwenda kudhulumu na kukosea haki za kibinadamu. Wako watu hufika katika fikra kama hizi. Lakini billahi alaikum, ndugu zangu, hakuna kitu kizuri na kisafi na ambacho kwamba kitatufikisha mahali pazuri kama kuuchukua mwongozo wa Qur'ani kikweli na tukajipamba nao mwongozo huo. Ndio utaonana na Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardaha alipokuja kuulizwa kaifa kana Rasulullah, mtumi alikuwa vipi? Hakumsifu sana, akasema alikuwa na sifa kadha au sifa kadha au sifa kadha. Alisema kana Qur'anan yamshi baina nnas, mtumi alikuwa ni Qur'ani inayotembea kati ya watu. Manake yale mazuri yote ambayo kwamba yako ndani ya kitabu cha Qur'ani utayapata kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mabaya yote ambayo kwamba Qur'ani yamuedhea mwanadamu asiyafanye hutoyakuta kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kana Qur'anan yamshi baina nnas, Mtume alikuwa ni Qur'ani ambayo yatembea. Manake namna Qur'ani inavyomuongoza mwanadamu ndiyo namna Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyokuwa akiongoza kaumu zake na ummati wake, na namna Qur'ani inavyokhofisha watu na mabaya na maovu kutoyakaribia ndiyo namna Mtume alayhi salatu wassalam alivyokuwa akiwaedhea na kuwahofisha ummati wake na jamaa zake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, hakuna chochote cha ubatilifu kitakachoijilia Qur'ani. Qur'ani itabakia Qur'ani, na kadri mtu anavyoiona kwamba ina makosa ndiyo kadri anavyoithibitisha kwamba Qur'ani iko sawa zaidi yake yeye alivyo sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia njia za usafiri wakati wa nyuma alisema wal khayla wal hamira wal bighal, alizungumzia farasi, nyumbu na punda, njia za kusafiria. Akasema hawa litarkabuha wazina, kwa ajili ya kuwapanda na mipambo kwenu, tukuwa na wanyama wazuri wazuri. Waliokuja kuiona Qur'ani wakaona kana kwamba Qur'ani iko nyuma. Qur'ani yazungumzia mambo ya farasi, ngamia, nyumbu. Hizo ni zama za zamani sana. Saa hii twazungumzia ndege ambazo kwamba zasafiri masafa ya haraka kwa wepesi. Twazungumzia treni ambazo kwamba zenda mwendo wa kasi, mtu kufika mahali pambali lakini kwa muda mchache. Twazungumzia kuhusu magari ambayo kwamba yana uzuri na kusafiri kwa haraka. Leo Qur'ani yatuzungumzia farasi, nyumbu, punda. Vipi? Lakini Mwenyezi Mungu azungumza akisema wayakhluqu ma la ta'lamun. Katika vipando hivyo Mwenyezi Mungu aumba vingine ambavyo kwamba hamvijui nyinyi. Viko vipando vingine ambavyo hamvitambui. Yani ule wakati Mwenyezi Mungu azungumzia na wale waliokuwa pale, akawazungumzia wale ngamia, farasi, nyumbu, punda, akawazungumzia yale. Lakini kuna vipando vingine ambavyo nyinyi hamuvijui. Tumekuja tumevijua sisi ambavyo kwamba wao hawavijui. Tukajua gari, tukajua pikipiki, tukajua tukutuku, Tukajua ndege, tukajua train. Na sisi nasi Qur'ani yatuambia wa yakhluqu ma la ta'lamun, Mwenyezi Mungu bado aumba vitu nyinyi hamvitambui. Baada ya miaka ya mbele sisi kuondoka, kutakuja kutokeza njia nyingine za usafiri mbali na hizi ambazo kwamba sisi twazitambua sasa. Utaikuta Qur'ani iko mbele, kabla nyinyi hamjafika imepita hapo. Yakhluqu ma la ta'lamun, Qur'ani yaumba kitu msichokijua. Wakati mlipo kuna vingine hamuvitambui nyinyi, vitakuja mbele, na hao watakaokuja pia viko ambavyo kwamba hawavijui vitakuja mbele zao. Kwa hiyo utaikuta Qur'ani anaiona kwamba iko nyuma ya wakati, Qur'ani yajisema kwamba iko mbele ya wakati. Ukiona Qur'ani kwamba yazungumzia mambo ya analog, basi Qur'ani iko katika digital ya hali ya juu. Na ndugu zangu, herufi zile za Qur'ani zina maana, kilma cha Qur'ani kina maana, neno la Qur'ani lina maana, aya mzima ya Qur'ani ina maana, sura mzima ya Qur'ani pia ina maana. Katika aya ukidondosha herufi moja umeiharibu aya mzima. Qur'ani ukiondosha mpaka zile fataha na kasiri, pia umeondosha maana yote kwa jumla. Yani Qur'ani yafaa uiendeshe vile vile ambavyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiendesha. Mahali alipoweka fataha Mola ni wewe pia uweke fataha pale pale. Unapoweka kasra, dhumma na nyinginezo katika harakati, lazima zile zile uziweke namna zilivyowekwa. Lau utaondosha moja ukaweka kivyako, utakuta maana aliyoipendelea Mola Subhanahu wa Ta'ala katika neno hilo utaiondosha wewe, kwa sababu umeweka kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hakukiweka. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Mwenyezi Mungu atuambia hii Qur'ani, ndugu zangu, yaongoza katika ndia iliyonyooka, yaongoza katika muongozo ulionyooka. Wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat. Mbali na muongozo ambao kwamba Qur'ani iko nayo, yabashiria wale waumini wenye kufanya matendo mema, anna lahum ajran kabira, kwamba wana malipo makubwa sana. Qur'ani ndugu zangu ni pozo. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, tumeteremsha katika Qur'ani ambayo kwamba ni pozo na sikitiko. Soma unachokitaka katika Qur'ani na litakuwa ni pozo kwa maradhi ambayo kwamba uko nayo. Qur'ani ndugu zangu, kama tunavyosema kwamba ni mwongozo, Qur'ani ndani ina visa, imetueleza visa vingi sana. Kuna suratu Yusuf imetueleza kisa cha Saidina Yusuf mwanzo mpaka mwisho, na visa vingi ndani ya Qur'ani vimetueleza. Qur'ani ndani imekuja kutuelezea ahkam, hukumu, huyu afaa kufanywa hivi akifanya hivi, mzinifu ambaye kwamba hajaoa afaa kupigwa fimbo 100, mzinifu ambaye kwamba ashaoa huyu afaa kupigwa mawe mpaka auawe, mwizi afaa kukatwa mkono, huyu afaa kufanywa hivi, aliyesingizia fimbo kadha. Imekuja kutuletea ahkamu sharia, hukumu za kisheria ikatuwekea Qur'ani. Qur'ani imetuelezea tauhid, namna ya kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada zako zote unazozifanya umuelekezee peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, walichoamrishwa ni kile tu cha kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakasia dini yake. Basi ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo kwamba Qur'ani imetushukishia sisi na imetuletea ni bishara njema kwetu sisi waumini. Yani Qur'ani imekuja yatuamrisha ibada, yatukataza maovu, yatuamrisha kheri, yatuhimiza katika mambo mazuri, lakini pamoja na hayo yote pia hututajia habari njema ambazo kwamba tutazipata katika maisha yetu ya kidunia, au tutazipata katika maisha yetu ya kiakhira, au tutazipata katika maisha yote mawili ya dunia na akhira. Bishara nzuri, aya ambayo kama tumetangulia kuisoma, Mwenyezi Mungu asema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minin.
Yawapa bishara njema waumini, alladhina ya'maluna salihat, wale ambao kwamba wanafanya matendo mema. Nini wako nacho katika habari njema? Anna lahum ajran kabira. Qur'ani yawabashiria wenye kufanya matendo mema kwamba wao wana malipo makubwa. Kwa hiyo utaona Qur'ani yatuambia tuswali, tufunge, tufanye mema, lakini pamoja na kutuamrisha hili yatubashiria mazuri twendako, kwamba mkifanya hayo kwa mema mnayoyafanya na kwa wema mnaojipamba nayo, muna malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona hata leo mzazi ili mwanawe labda aende anavyotaka na afanye kile ambacho kwamba mzazi yakipendelea akifanye mwanawe, humwekea bishara, mwanangu soma, bishara njema na kuwekea, ukisoma nitakununulia baiskeli. Tona ile bishara itampa nguvu yule mtoto kutia bidii katika masomo yake. Kiwango fanya kitu kizuri, ili hii utafurahi. Tona mke atajizatiti ndani ya nyumba kufanya mambo mazuri, akijua kwamba kuna bishara njema ameahidiwa na mazuri ambayo kwamba atayapata siku za mbeleni. Na katika bishara kusiwe na urongo. Mbashirie mtu kitu na kitu kile akipate kama ulivyombashiria. Bwana mmoja alioa mke, mke akawa ni mvivu wa ibada, hasali, fungi, fanyi kheri. Basi yule bwana akamwambia, mke wangu, nakuomba uswali kuanzia kesho, na kila swala takuwa nakulipa 1000 kila swala. Mwisho wa mwezi utafanya hesabu zile swala ambazo kwa umeziswali, nitakulipa pesa zako ulizokwenda kuziswali zile swala. Yule bibi akapata hamu, akapata morali wa kuswali, akawa hakosi fajri, hakosi dhuhuri, hakosi asri, hakosi maghrib, hakosi isha, kablia na baadia pia hazimpiti. Ukafika mwisho wa mwezi, mke akamuita mume, mume wangu bwana, ile ahadi yetu uliniambia nikiswali kila swala shilingi 1000, mwezi umekwisha huu, tarehe 1 leo mvipi? Yule bwana akamwambia, ah, mke wangu, hii swala ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ankuahidi pepo, Mwenyezi Mungu ankuahidi mito mizuri, ankuahidi starehe, hivyo tankulipa mimi alafu ukose malipo kwa Mwenyezi Mungu? Yule mkamwambia, mimi nilijua wewe ni mrongo, ndio maana nilikuwa na swali bila hata kutawadha. Hata sitawadha, sababu najua wewe mrongo hutonipa. Kwa hiyo amepata hasara ya bishara aliyopewa, na kwa Mwenyezi Mungu pia hana kitu. Lakini Mwenyezi Mungu anapokuja kutubashiria sisi mambo mazuri, bila shaka innahum la yukhlifu almi'ad, Mwenyezi Mungu haendi kinyume na ahadi ambazo kwamba ametuahidi katika ahadi hizo. Wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahida, Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, siku ambayo kwamba tutaleta katika kila umma shahidi, alaihim min anfusihim, shahidi kwa wao kutoka nafsi zao wenyewe. Wajina bika shahidan ala haula, na tukakuleta Muhammad ukawa ni shahidi kwa wao umati wako. Wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, na tumekuteremshia kitabu kwako wewe ni ubainifu wa kila kitu. Wa hudan wa rahma, ni uongofu na ni sikitiko. Wa bushra lilmuslimin, na ni bishara njema kwa Waislamu. Yani ni uongozo Qur'ani, ni rahma Qur'ani. Pamoja na yote, Qur'ani ni bishara nzuri kwa Waislamu waliojipamba na sifa za Uislamu. Mwenyezi Mungu alikuwa na haki sisi kutuambia tuswali, sababu sisi ni waja wake, bila ya kutuambia kwamba baada ya swala kuna malipo. Mwenyezi Mungu alikuwa na haki kutuambia fungeni, sababu sisi ni waja wake, tufanye bila ya kuambiwa kwamba tuna kifulani. Lakini kwa namna Mwenyezi Mungu alivyotuumba, alitujua kwamba hawa nikiwaambia swalini tu hivi, tumeambiwa tuswali kuna pepo na hatuswali. Kaif tungeambiwa tuswali wakati tunajua hakuna kitu baada ya swala, tungekuwa tu hata swala kwa namna gani? Lakini Mwenyezi Mungu atuambia swalini, lakini ujira wa swala ni kitu fulani. Funga, lakini ukifunga utaingia katika pepo iitwayo Rayyan. Fanya haji, ukifanya haji utapata malipo kadhaa. Oa, ukioa utapata malipo kadhaa. Fanya hivi una malipo kadhaa. Manake Mwenyezi Mungu atuamrishe tufanye mambo, tufanye ibada kumwabudu yeye, lakini pamoja na kutuamrisha zile ibada akatuwekea habari nzuri kwamba kwa ibada hizi mkizifanya muna hichi kizuri mtakipata, ima katika maisha yenu ya dunia au katika maisha ya akhera au katika maisha yote mawili, maisha ya duniani na maisha ya akhera, yote kwa jumla.
Basi wanazzalna alayka alkitab, tumekuteremshia Muhammad kitab, tibyanan likulli shay, ni ubainifu wa kila kitu, wa hudan wa rahma, na ni uongofu na ni sikitiko, wa bushra lilmuslimin, ni habari njema kwa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu alipokuja kuzungumza na waumini awazungumzia akisema alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale ambao kwamba wameamini na wakawa na sifa ya taqwa. Umekuwa na iman na ukajipamba na sifa ya kuwa mchaji Mungu. Hawa Mwenyezi Mungu asema lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, wana wao habari njema katika maisha yao ya duniani na maisha yao pia ya akhira. Wana habari nzuri hawa watu wenye kuwa na iman na ambao kwamba wamejipamba na sifa ya taqwa. Alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil walistidadu qabla yawm arrahil, maana ya taqwa. Alkhawfu min aljalil, kumwogopa Mola subhanahu wa ta'ala, walamalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'ani, walistidadu qabla yawm arrahil, na kujiandaa kabla ya siku ya kuondoka. Kwa hiyo mwenye kuwa na iman, mwenye kuwa na taqwa, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, wana wao habari njema katika maisha yao ya duniani na maisha ya akhira ambayo kwamba yako mbele zetu. Mwenyezi Mungu alipokuja kuzungumza na mujahiduna, wale wenye kupigana jihadi ima kwa mali au kwa nafsi, akasema alladhina amanu wa hajaru, wale ambao kwamba wameamini na wakafanya hijra, wakagura, wajahadu, na wakapigana jihadi fi sabilillahi, katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, biamwalihim wa anfusihim, kwa mali zao na kwa nafsi zao, a'dhamu darajatan inda Allah, wana malipo, wana daraja kubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa ulaika humul faizun, na wao ndio wenye kufaulu. Manake wametoa mali zao katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wametoa nafsi zao katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, yani hawakuona kitu kukadimisha walichokuwa nacho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Humul faizuna, ni wenye kufaulu. Kisha Mwenyezi Mungu asema yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada inna Allaha indahu ajrun adhim. Yubashiruhum rabbuhum, Mwenyezi Mungu yuwapa wao bishara hao wenye kupigana jihadi kwa nafsi zao na kwa mali zao, mbali na kuwa wana daraja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, yubashiruhum rabbuhum birahma, Mwenyezi Mungu yuwapa habari njema kwamba wanasikitiko wao la Mwenyezi Mungu, minhu rahma kutoka kwake, wa ridwan, na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitawateremkia watu hao, wa jannatin lahum, na wana mabustani na pepo kwa wao, fiha naimun muqim, ndani kuna starehe zenye kudumu. Si hizi starehe za kidunia. Leo utastarehe mara presha imepanda, imekuwa chakula fulani hakikufai. Leo utastarehe mara huwezi tena, imekuwa magoti hayafanyi kazi. Leo utastarehe mara ghafla umekuwa sukari imekupanda, mafuta hutumii. Lakini huko fiha naimun muqim, kuna starehe ambazo kwamba zenye kudumu, hazikatiki katikati. Ukianza kustarehe umestarehe moja kwa moja. Leo hapa starehe zetu, mara mtu atastarehe ghafla mpigiwe simu mwanao ni mgonjwa, starehe ile imeshakatika. Utastarehe mara umpigiwe simu mtu fulani wako ameondoka ulimwenguni, starehe ile imekuwa imeingiliwa na kilio. Utastarehe mara mke amekutolea ujeuri, imekuwa usiku wako ameuharibu. Utastarehe mara uko kazini waona message kwamba jamani, token imekata huku, stima zimekata, maji hakuna, imekuwa starehe yako imekatika, wawaza nitapata wapi pesa nikalipe token. Kwa utaona maisha ya kiulimwengu hayana starehe ya moja kwa moja, lakini bishara ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwatupa waumini, yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim, huko wana starehe ambazo kwamba ni zenye kudumu, hazikatiki wala hazina shida. Hakuna jua kali ambalo kwamba litakufanya ukae ndani ya nyumba, wala hakuna baridi kali ambayo kwamba itakufanya uvae makoti kila wakati. Basi hii ni Qur'ani, ndugu zangu, imekuja kutupa habari njema sisi waumini katika yale ambayo kwamba tuyafanya. Mwenyezi Mungu alipokuja kuzungumza na wenye kusubiri, wenye kuwa wavumilivu, wenye kujipamba na sifa ya subra, ambayo ni sifa moja mzuri sana, kuvumilia katika kazi, Ikiwa utakujua mtihani hata kazi, ndio utajua kwamba kuna kazi kutafuta kazi. Vumilia hiyo kazi yako, kwa sababu wakati huna, kila mmoja atakupita na gari na nafasi ya kukuweka anayo, na atakuteremshia kioo akusalimia salamu alaikum na kualika harusi yangu kesho kutwa, apandishe kioo ende zake, akupi lift. Usiache kazi yako, vumilia katika kazi. Mvumilie mkeo. Kile ambacho kwamba wakiona mkeo hana ndicho ambacho kwamba wengine wamuona mkeo anacho, muache uone atakavyofanywa na watu huko nje. Na watoto uliokuwa nao pamoja na usumbufu waliokuwa nao, yule tasa hawatamani kama sasa hawapate, hajawapata. Kwa hiyo kila hali, ndugu yangu Muislamu, ile mitihani ambayo kwamba uko nayo, kuna mwenzako aitamani hiyo mitihani kwake iwe ni starehe. Wewe waona kazi yako labda KRA wamekuja, mara watu wa hivyo wamekuja, mara mlango hujalipa, kuna mwenzako atamani apate hiyo stress hiyo kwake iwe ni starehe. Leo waona ni dhiki kwako, ni kero, wafikiria namna gani nitamuongezea mke wa pili huyu. Kuna mwenzako atamani huyo mmoja tu akae naye maisha yake mazima. Almuhimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kuzungumza na wenye kuvumilia alisema, wabashiri sabirin, wapeni habari njema wale wenye kuvumilia, alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao kwamba wakipatikaniwa na msiba wa aina yoyote, qalu, husema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sisi ni wa Mola na kwake yeye tutarejea Mola. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim, hawa wana rahma kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa rahma, wa ulaika humul faizuna, na wao ndio wenye kufaulu. Yani pamoja na kuvumilia kwako katika maisha unayoyavumilia, Mwenyezi Mungu akwambia una kheri kubwa za kungoja mbele yake. Vumilia, kuwa na subra. Saidina Ayubu amevumilia maradhi zaidi ya miaka 10. Mkewe amwambia, si uombe kwa Mwenyezi Mungu, wewe ni mtumi, omba upoe. Saidina Ayubu amwambia mkewe, mimi nimekaa katika hali ya uzima miaka mingi, nasubiri miaka yangu ya ugonjwa iwe sawasawa na miaka yangu ya uzima, hapo nitaomba kwa Mwenyezi Mungu kwamba anipe pozo. Nimeugua miaka 10 tu, nianze tayari kubabaika? Wewe umeugua siku moja tu tayari wasema hapa mimi nisharogwa, kichwa hichi kinavyoniuma, kuna mkono wa mtu. Saidina Ayubu asema mpaka ule umri ambao kwamba nimekaa katika uzima uwe sawasawa na umri ambao kwamba nitakaa katika maradhi, nitamuomba Mwenyezi Mungu anipe pozo wakati huo. Kuwa na subra ndugu yangu Muislamu. Kile ambacho kwamba cha kupatabu wewe mwenzako akitamani kama sasa kwake iwe ni starehe kwake. Wewe waona ile gari kwako ni dhiki, mara imekata mafuta, mara zimeharibika kitu fulani, mara dhiki hizi. Kuna mwenzako atembea kutoka mpaka feri, enda fanya kibarua kwa siku shilingi 300, atamani naye awe na usafiri. Na siku zote ndugu zangu tuambiwa katika maisha, ukitaka kufikiria na kujipanda katika maisha, mfikirie aliyekuwa chini yako. Leo ikiwa wasema nguo ulizokuwa nazo si nzuri, mfikirie yule ambaye kwamba hana nguo, afikiria nini yeye? Labda atamani hizo zako ambazo kwamba ni kuukuu kwake akazivae iwe ni sherehe. Ikiwa wewe wafikiria kwamba pikipiki yako ni mbovu, ikienda kila mmoja apata moshi wa pikipiki yako ya kera, mfikirie yule ambaye kwamba yuwatembea naye, aomba apate hiyo pikipiki mbovu imrahisishie safari zake. Ikiwa wewe waona kula wali kila siku kwako ni dhiki, mfikirie yule ambaye kwamba chakula cha siku hajakipata. Yani akipata breakfast hajui lunch ataitoa wapi, akipata lunch hajui supper ataitoa mahali gani. Mfikirie huyo, ndio utajiona wewe katika starehe. Ikiwa waona kutembea kwako ni dhiki, mfikirie na kiwete naye ambaye kwamba kutembea hawezi. Basi kadri unavyojiona katika maisha kwamba uko katika dhiki, mfikirie ambaye kwamba yuko chini yako, hapo ulipofika kwake yeye ndio tumuh. Atakakufikia hapo aone kwamba amepiga hatua katika maisha. Wewe hiyo hatua waona ni dhiki kwako, wataka uende zaidi juu. Lakini katika masala ya kiakhira, ukitaka kupiga hatua muangalie aliyoko juu. Ikiwa wafunga Jumatatu na Alhamisi, muangalie kuna mwenzako ambaye kwamba Jumatatu, Alhamisi yafunga na siku nyeupe hazimpiti, shindana naye. Ikiwa wewe swala za faradhi hazikupiti, muangalie yule ambaye kwamba pia huongezea kablia na baadia, shindana na huyo. Yani katika akhira tafuta aliyoko juu, shindane naye. Mambo ya kidunia muangalie aliyoko chini, utajiona umepiga hatua. Basi wabashiri sabirin, wape bishara njema ndugu zangu wale ambao kwamba wanasubiri. Qur'ani yatuambia Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao kwamba wakipatikana na msiba, qalu, husema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sisi ni wa Mola na kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala tutarejea. Na msiba si lazima kifo, msiba wa aina yoyote, ni kero, ni maradhi, ni kukosa kazi, mke kukukimbia, yote ni misiba. Ukipatikana msiba sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala tutarejea. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia naye yuwapeana bishara nzuri nzuri kwa masahaba na kwa wengi katika ummati wake. Mtume alikuja kumpa bishara Ammar ibn Yasir, baada ya Ammar kuuliwa mamake katika hali mbaya, na akishuhudia Ammar namna mamake anavyouliwa. Ameshuhudia vifo vya familia yake, ameshuhudia kila aina ya dhiki. Sayyidina Rasulullah anakuja kumwambia Ammar, abshir Ammar, jamani mpeni bishara njema Ammar, abshir ya Ammar, pata bishara njema Ammar, taktuluka alfi'atu albaghiya, kitakachokuua wewe ni kipote ambacho kwamba kimepotea. Yani kaa ukijua katika maisha yako kuna siku utakufa, lakini jua kwamba watakaokudhulumu kwa kukuua ni wale waliopotea, wewe hujapotea. Na bishara kama hizi masahaba wakawa wanazipokea, ajua katika maisha yangu nitaondoka, lakini atakayeniondosha katika maisha yangu ni yule ambaye kwamba amekasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi, bashiru wala tunafiru, bashiriananeni Waislamu, msikimbizane. Haifai kila siku kumwambia mtachomwa nyinyi, pamoja na kwamba moto uko, nyinyi mtaadhibiwa pamoja na kwamba adhabu ziko, lakini tupeaneni bishara njema ndugu zangu Waislamu. Bashiru wala tunafiru, bashiriananeni wala msikimbizane. Wayasiru wala tuasiru, na mrahisisheni mambo, msiyafanye mambo kuwa magumu. Mtume amara nabiyu ashabahu, aliwaamrisha mpaka masahaba zake akawaambia, ud'u nnas, walinganieni watu kuwaita katika dini, wabashiru wala tunafiru, lakini muwape bishara msiwakimbize. Wayasiru wala tuasiru, na murahisishe, msifanye mambo kuwa mazito. Mtu ukifanya kitu kidogo utachomwa wewe, ukifanya kitu kidogo utaadhibiwa wewe. Hii pepo hakuna. Yule Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule mama amekuja ambia, nimezini ya Rasulullah, nimezini. Mtume akamuondoshea uso, hakutaka kumwangalia. Amfuata tena sio, nimezini, aqima alayya alhadda, nisimamishie hadi yangu, nimekuja nitakunisimamishia hadi, nimezini. Mtume ataka kumuondosha katika adhabu, mpaka alipomuona kwamba amesisitiza kwamba amezini, atakuteremshia ile adhabu yake, amwambia nenda kazae alafu uje. Mama amekwenda zake, akenda akazaa, akarudi, ya Rasulullah, nishazaa mtoto huyu, nisimamishie hadi yangu ya uzinifu. Mwambia nenda kamnyonyeshe kwanza mpaka atimize miaka yake ya kunyonya, kisha uje. Mama amekwenda amemnyonyesha mtoto wake mpaka ile miaka inayofaa kunyonyeshwa, amekuja, Rasulullah, mwana huyu ashanyonya miaka yake, nisimamishie hadi yangu. Baada ya kuwa Mtume ashathibitisha kwamba huyu mama kweli atakuteremshiwa hadi, ndio awaambia masahaba waje wampige mawe kummalizia hadi yake. Wakati apigwa mawe, mmoja katika masahaba akatoka neno akasema, laanakillahu ya zania, Mungu akulani wewe mzinifu wa kike. Mtume amwambia usimwambie hayo maneno, laqad tabat tauba, huyu mwanamke ametubia tauba ambayo kwamba lau tauba ile thawabu zake zitagawanywa kwa wanaume wa Madina itawatosheleza na yeye pia ataingia peponi. Nini yote ndugu zangu, Mtume atubashiria mema. Mtume atuambia mimi na mfano wenu ni kama mfano wa aliyewasha moto. Umewasha moto wakawa vidudu vinakuja kutaka kuingia katika ule moto. Yule aliyewasha moto akawa yuwavishunga shunga vile vidudu visichomeke. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam na ummati wake, na washunga na waondosha katika moto usiwapate. Lakini kuna watu hutaka kuwaingiza watu motoni, wakati Mtume alayhi salatu wassalam yuwatufukuza na kutuondosha katika moto wa Mola subhanahu wa ta'ala. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote utaingia peponi ila atakayekataa.
Masahaba walishangaa, ya Rasulullah, wa man yaba, nani atakayekataa kuingia peponi? Asema man ata'ani faqad dakhala aljanna, anayenitii mimi ashaingia peponi. Wa man asani faqad aba, anayeniasi ashakataa kuingia peponi. Mtume atubashiria kwamba unapofanya taa na unapomtii Mtume sallallahu alayhi wasallama na ukafuata maamrisho aliyokuletea na ukakatazika na makatazo aliyokukataza, umeingia peponi wewe. Bashiru wala tunafiru, bashiriananeni Waislamu, msikimbizane katika dini. Wayasiru wala tuasiru, na mrahisishe mambo, msiyafanye mambo kuwa mazito. Sio mtu umekuja dini ndogeni uanze kumweleza vitu hata hatovielewa. Wewe umeslimu leo, usende maulidini, usende kwenye khitma, usende kwenye burda, usende kwenye hichi hicho, ukifanya utaingizwa motoni. Ah, basi sitaki tena Uislamu. Hata sema hivi, maana umemwekea sheria nyingi kwa wakati mmoja. Nenda naye taratibu, pole pole, mfundishe kwanza zile basic, swali, funga, kisha baada ya muda mueleze kwamba kuna na hichi na hichi na kadha na kadha. Almuhim, bashiru wala tunafiru. Ndugu zangu Waislamu, peananeni bishara, peananeni habari nzuri, msikimbizane katika Uislamu. Mtume asema katika hadithi, bashiril mashaina fi dhulami ila almasjidi, wapeni bishara njema wale wanaotembea usiku kwenye kiza kwenda misikitini, binuri tami yauma alqiyama, kwa nuru iliyotimia siku ya Kiyama. Yani wewe watoka asubuhi saa 10, usione kwamba unapokuja kuadhini hapa au unapowangoja watu kuja kuwaswalisha ukaona hii ni kazi tu, wangoja mshahara mwisho wa mwezi. Bashiril mashaina fi dhulami ila almasjid ila almasajid, wale wenye kutembea usiku saa 10 akaja akaadhini. Almuadhinuna atwalu nnasi a'naqan yawm alqiyama, wale wenye kuadhini siku ya Kiyama watakuwa na shingo ndefu, watajulikana kwamba hawa ndio waadhini wa ummati wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa ndio wanaowaita watu katika ibada, hayya ala salah, hayya ala alfalah, njooni katika sala, njooni katika mafanikio. Mwenyezi Mungu atawapa shingo ndefu siku ya Kiyama, kila mmoja akiona atajua hawa ndio almuadhinuna fi ummati Muhammad, waliokuwa wakiadhini katika umma wa Muhammad. Basi wale wanaokwenda usiku wapeni bishara njema kwamba siku ya Kiyama watakuwa na nuru iliyotimia. Ni kiza cha duniani, lakini huko peponi, huko kwa Mwenyezi Mungu kuna nuru iliyotimia. Ndio utaona yule sahaba aliokuwa ni kipofu, aya ziliposhuka, waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma, alokuwa duniani ni kipofu na huko pia akhera atakuwa kipofu. Amesoma aya Abdullah ibn Ummi Maktum na ni kipofu, kamfuata ya Rasulullah, huu upofu wa duniani haututoshi mpaka huko akhera pia tuwe vipofu. Mtume hajamjibu, aya za teremka. Mwenyezi Mungu amwambie huyo bwana, wa innahu la ta'mal absar wala wa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, huko hakui pofu macho, zitakuwa pofu nyoyo zilokuwa ndani ya vifua. Huo upofu aliokuwa nao hapa ni upofu tu wa macho, lakini huko ataona kwa macho na ataona kwa moyo. Apewa bishara nzuri, maanake amekuja ana sikitiko, amekuja yulalamika, ya Rasulullah, upofu huu. Mwambie ndio hivyo hivyo, umejaliwa utakuwa kipofu tu. Angeona Uislamu huu utanitesa hapa mpaka huko. Wangapi ndugu zangu, mtu huenda hospitali, umekwenda kumsalimia mgonjwa, mpe maneno mazuri, ndugu yangu utapoa. Wako wengi waliugua maradhi na wakapoa na wako shughuli zao. Usiende mtu ni mgonjwa, amewekwa drip ya maji, huku damu yamwingia, amefungwa na oxygen, kuna mhudumu yuko karibu pale, mwambie una maradhi gani wewe? Kansa. Allahu akbar. Kuna mzee tumemzika juzi na maradhi haya haya, sioni ukitoboa wallahi. La, sio Uislamu. Uislamu mpe bishara njema, hata kama yuko katika sakara, hata kama yuko karibu kufa, pia mpe bishara njema, muoneshe kwamba wewe Uislamu bado wakutaka, muoneshe kwamba Uislamu bado hauja kuwata peke yako. Nimalizie, angalia Abu Hanifa. Abu Hanifa katika mtaa kulikuwa na mlevi, usiku hulewa, wakati arudi nyumbani asema adhauni watarakuni, jamani wamenitupa wameniacha hawa. Kisha yupita yenda zake. Abu Hanifa yomsikia, yenda zake nyumbani. Yualewa huko mchana mzima, usiku watu wamelala, yeye yupita madirishani, adhauni watarakuni, wamenitupa wameniacha, yupita yenda zake. Abu Hanifa siku ya kwanza, siku ya pili akawa hamsikii yule bwana akipita usiku. Siku ya kwanza hayupo, simsikii sauti yake yule bwana.
Siku ya pili hayuko, simsikii yule bwana. Siku ya tatu, siku ya nne alimuulizia mtaani, yule mlevi anayepita pita yuko wapi? Asema anshikwa na polisi juzi, kulikuwa na msako msako, akashikwa, yuko amefungwa. Abu Hanifa akachukua juba lake akavaa na mlemba wake mpaka gerezani. Akifika mwana mkubwa gereza, vipi imam, ungeniambia nikaja huko baadaye kuja? Akasema la, kuna sahibi yangu mmemshika nyinyi. Sahibi yako? Ambaye sahibi yangu mmemshika juzi, simsikii karibu siku 4 sasa. Sahibi yako gani? Yule bwana gereza akaenda akaangalia wale wafungwa, labda ataona mwenye kilemba, mwenye juba, hakuna. Kiangalia walevi na waizi. Kifika mbele, sioni sahibi yako. Mwambie unipitishe. Akapita Abu Hanifa akaona kwamba yule pale sahibi yangu. Sahibi yako huyo, ambaye huyu sahibi yangu. Kisha akamshika mkono wakati wenda zao nyumbani, anamwambia hal adhanaka, tumekutupa, tumekuacha. Wewe kila siku ukisema tu adhauni watarakuni, wamenitupa, wameniacha, leo tumekuacha. Anaenda nyumbani. Yule bwana kutokea ile akaacha tembo. Nini? Abu Hanifa hakuwa na ile proud kujiona mimi ni shekhe, nitakuwa vipi na mlevi, nitakaa vipi na mwenye kunywa tembo, nitakaa vipi na mwenye kuvuta bangi. Habib Ali Jufri hutuambia siku zote kwamba mtukie, usimtukie ule mlevi, tukie ule ulevi aliokuwa nao. Usimtukie mvutaji bangi, tukie kile kitendo cha uvutaji bangi, kwa sababu mwisho wa kusha yule aweza kutubia akarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umemtukia yule, vipi mtakuja kuwa na urafiki kwa wakati umemuonesha chuki? Kwa hiyo ndugu zangu, tupeaneni bishara. Ndio tunaona Abu Hanifa ameenda kumpa bishara, tumekutupa, tumekuacha huko peke yako bwana, uko na sisi. Akamtwaa, huyu ni sahiba wangu. Mpaka mwenye gereza alimwangalia Abu Hanifa na mlevi, kisha asema ni sahibu yake, ni rafiki yake, ameenda naye mpaka nyumbani. Bwana, wewe ni sahibi yangu, hal adhanak hal taraknak, tumekuacha tumekutupa? Sema la, hamjaniacha, hamjanitupa. Siku ya pili hakumsikia akisema adhauni watarakuni, alimwona msikitini yuwasali, akaenda nyumbani baada al-isha. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa salli allahumma ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin wa salamu alaykum wal afwa minkum.